Tumetoka kwa madhehebu mbalimbali, tumekusanyika hapa kwa sababu ya mwenzetu Bishop Johnston Wandera aliyetuacha jana. Johnston Wandera amekuwa kiongozi mmoja wa umoja wa makanisa, mmoja wa umoja wa mapastors wa Kakamega. Kwa hivyo Bishop Johnston Wandera amehusika pia na the interfaith. Yeye amekuwa technical person katika huduma ya interfaith. Amekuwa akitusaidia sana kwa mambo ya advice na mambo nyingi sana kuhusiana na mambo ya COVID-19. Amekuwa akitu advise mambo ya health katika mwili wa Yesu Kristo. Hiyo kifo chake kutuacha kitatutatanisha sana, na sisi tuna mourn ama tunaomba Mungu atusaidie tupate mtu mwingine kama Johnston Wandera, lakini yeye vile ameenda, Mungu ndiye anajua, Mungu amemchukua, ana sababu. Ukipeleka mtu kwa hospitali inaonekana watu wanachukua muda mrefu sana kuhudumiwa. Hospitali zetu za Kakamega hazina madawa. Hospitali zetu za Bungoma za area ya Western, ukipeleka mtu kwa ICU imesemekana ni obvious huyo mtu anaenda kukufa. Nataka kuuliza serikali, nataka kuuliza viongozi wa Western, au tuongee na viongozi wetu wa county. Tunaomba madawa sipatikane kwa hospitali, wafanyakazi wa hospitali wapatikane wakati wanatakana wakuwe hapo. Madawa asipatikani kwa hospitali kwa sababu sisi hatuelewi, na tunaambiwa hospitali zetu zote ziko well supported, na kwa hivyo hatujaelewa. Ndugu yetu Johnston Wandera amekuwa kwa ICU na ameungua kwa muda mrefu kuanzia Mukumu, Kakamega, Bungoma mpaka amemalizia Eldoret. Tunataka tuchunguze tujue hizi hospitali ziko na madawa ama ni nini inafanyika ya kwamba mtu akipelekwa hapo inakuwa ni obvious, mtu akienda ICU anakufa. Hatutaki mambo kama haya iendelee.
Tulikuwa tumeongea mambo mengi kuhusu 2022 future ya kanisa. Sasa nikawa na mshangao na vile mwenzangu ameweza kuzungumza. Johnston nimemuelewa kama mtu wa upendo, kama mtu wa kuwa na nia moja, akisema kitu na wewe mumemaliza. Yeye hakuwa na mambo mawili. Kile kitu ambacho amekataa amekuambia hiyo sitaweza. Kwa hivyo niseme tu familia ipaki wa vile ameenda wataenda, lakini wasimame kwa imani. Kanisa wale wanaomfuata walishike kwa njia mzuri, wasifanye regarega, waweke njia ingine mbaya.
Amekuwa mmoja wa wale ambaye wameleta umoja wa wachungaji katika Kakamega County na kiongozi ambaye amefanyia serikali ya Kenya kazi iliyo bora. Kakamega tunalia na tunaomba umoja wa makanisa yetu, wachungaji na waomba maaskofu wote wa huduma wa Mungu tushikane pamoja kwa ajili ya kumsindikisha mtumishi Johnston Wandera.
Ninashukuru Mungu kwa sababu mume wangu alipoenda kuwa na baba, nilikuwa hapo, nilikuwa pamoja naye, nilikuwa nimekaa naye hospitali wiki 3, na ninashukuru Mungu kwa sababu alimpumzisha, kwa sababu alikuwa katika hali ya uchungu, lakini Mungu alipompumzisha, ninashukuru Mungu kwa sababu ninajua alikokwenda. Yeye alikuwa mtumishi wa Mungu aliyemtumikia Mungu kwa nguvu zake zote, kwa mali yake yote, kwa uweza wake wote aliweza kumtumikia Mungu. Ndiposa nilifurahi nilipoona ya kwamba Mungu amempumzisha katika hali aliyokuwa ndani ya uchungu, aliyokuwa akizononeka. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu katika hayo majuma 3 alikuwa amepitia uchungu mwingi katika mwili wake, aliumia kama mwanadamu, na ndiposa Mungu alipompumzisha tarehe 15 Januari 2022 niliweza kumshukuru Bwana kwa sababu aliweza kumweka huru. Ninaomba ya kwamba mkazidi kutuombea, kutuweka mbele za Bwana ili tukazidi kusimama zaidi na zaidi ya yote, pia akaweze kutusimamisha katika huduma ambayo aliweza kuweka katika mtumishi wake, ili tukaweze kuendeleza hiyo huduma ifikapo mpaka wakati ambapo Mungu ataweza kutuita.